Gentlemen, hit them up with this one.
Rapper Tekashi 69 ameweka bayana kwamba kwa sasa amefilisika, hana fedha, na hii imetokana na kesi ambayo inamkabili ya mwaka 2018 ikimhusisha yeye pamoja na kundi lake liitwalo 93 Gangsters ambao kwa mwaka 2018 mwezi April tarehe 3 walihusishwa kwenye unyang'anyi, na hii ndio kesi ambayo kwa sasa inamhusu, na hivyo amefanya kitu ambacho kinaitwa sworn declaration kupitia documents ambazo aliziandika kwa judge ambaye anasimamia hii kesi anaitwa John P. Cronan. Na katika maelezo ya hizi documents, rapper Tekashi 69 ameweza kutoa sababu 29 ya kwamba huenda ikawa ni ngumu sana kuweza kufanya malipo juu ya uharibifu ambao alifanya kwa mwaka 2018 juu ya huo unyang'anyi ambao unamhusisha yeye mwenyewe Tekashi pamoja na hilo kundi lake la zamani la kiharifu. Na katika hizo sababu 29, kuanzia sababu ya 25 mpaka ya 29, msanii huyu alikuwa akielezea the way ambavyo kwa sasa amekuwa kwenye wakati mgumu sana, hasa upande wa kutengeneza fedha. Sababu ya 25, kupitia sworn declaration, rapper Tekashi 69 alisema kwamba kwa sasa hapokei kiasi chochote cha fedha kupitia record deals kama msanii ambaye alikuwa amesign kupitia record label itwayo 10,000. Hawa jamaa inadaiwa kwamba mkataba wake umekwisha kuisha tangu mwezi uliopita na kuwa hapokei kiasi chochote cha fedha kupitia royalties za kimuziki ambazo zilikuwa zikimuhusu pamoja na hiyo lebo kipindi ambacho walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja. Tekashi kwenye maelezo mengine kwenye sababu ya 26 amesema kwamba kwa sasa amekuwa akijaribu sana kurejea kwenye ile level ya muziki ambayo alikuwa nayo tangu mwanzo, na amekuwa akistruggle tangu atoke jela, kwani alikuwa nje ya biashara ya muziki kwa miaka miwili, na hii kumpelekea yeye ku lose momentum, yani nguvu katika kujiweka kibiashara zaidi. Tekashi anasema kwamba alipoteza nguvu kubwa sana kwa hiyo miaka miwili ambayo alikuwa kimya upande wa game ya muziki, na hii kumfanya kupoteza ule mwelekeo wa muziki wake ambao alikuwa amejitengenezea kabla ya kukamatwa na kuwa behind bars kwa muda. Tekashi amesema licha kwamba kwa sasa ana struggle sana, lakini itakuwa ni ngumu kurejea kwenye ile level ya muziki ambayo alikuwa amekwisha kujitengenezea tangu mwanzo kabla ya kukamatwa na kukaa behind bars. Hapo ndipo pia akaeleza kwenye sababu ya 27 kwamba COVID-19 ilimpelekea kwa kiasi kikubwa kutokupata booking, yani kufanya tour za kimuziki, na hivyo kumpelekea yeye kupoteza kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho angekiingiza kwa kufanya ma shows na kuhusu kwenye matamasha mbalimbali. Amesema pia mwaka 2021 hajafanya tamasha lolote, yani kufanya tour za kwake mwenyewe kama msanii, na pia hana concert yoyote kwa mwaka 2022, yani hakuna mtu yoyote ama tamasha lolote ambalo limekwisha kumbook kwa mwaka huu wa 2022. Na ukitazama pia matamasha makubwa ya hip hop kama Rolling Loud kwa mwaka 2021 na matamasha mengine ambayo yalikuwa yakiwajumuisha wasanii wakubwa kwa state, rapper Tekashi 69 alikuwa ameminywa, hajatokea kwenye tamasha lolote kubwa. Amejitetea pia Tekashi kwenye maelezo kupitia sworn declaration ya kuwa kiasi cha fedha ambacho kwa sasa amekuwa akikipata ni kwa ajili yake mwenyewe kujikimu yeye pamoja na familia yake, yani watoto pamoja na mke. Pia akameweka wazi hata accountant wake aitwaye Justin Kobe ndio mtu ambaye anafahamu assets ambazo kwa sasa ameweza kubakiwa nazo, na pia ameweza kufanya submission ili kuweza kuihakikishia mahakama kwamba kwa sasa hana fedha. Katika maelezo ya mwisho kwenye sababu ya 29, msanii Tekashi 69 amesema kwamba ikitokea kwamba anataka kufanya malipo juu ya uharibifu ambao waliofanya pamoja na genge lake mwaka 2018 juu ya kesi ambayo inamkabili, basi huenda akafilisika zaidi, yani ukawa ndo mwisho wake kama msanii, lakini pia kama mtu ambaye anaweza kujikimu kwa lolote. Hii si mara ya kwanza kuwasikia wasanii wa kimuziki kujitangaza kwamba amefilisika, kwani rapper 50 Cent kuna moja ya kesi pia iliwahi kumkabili naye akapelekea kujitangaza kwamba amefilisika. Yote ya yote tu ni kuweza kuonewa huruma na mahakama, na hiki ndicho ambacho pia Tekashi 69 huenda ikawa ni sababu ya Tekashi 69 ambayo ameona itakuwa ni njia sahihi ya yeye kuweza kuonewa huruma na mahakama, kuweza kumpunguzia maybe gharama za malipo ama kuondoa kabisa. Na pia sio yeye tu, hata Sean Kingston msanii kutokea Jamaica aliwahi kutangaza naye kufilisika na hivyo kukwepa moja ya kesi ambayo ilikuwa ikimkabili way back. So Tekashi 69 wengi hawaamini kama ni kweli amefilisika kwamba hana fedha, na wanaamini ya kwamba hii ni njia tu ambayo ameamua kuitumia kama sehemu ya kujilinda ili kuepukana na huu msala ambao huenda akatumia fedha nyingi sana kukabiliana nao, na ndio maana amesema kwamba hana hata pesa ya kulipa kwa lolote. Hii hapa ni SNS Management.